Hawa haliwezi kuwaka kwa haraka. Okay. Move kidogo. Endesha kidogo. Asante.
Taarifa ya ujio wako.
Kwa jina naitwa Daudi Sostenes maarufu kama DJ Mkombi.
Kwa bahati mbaya nilikuwa nimeshuka tu airport
Mimi hapa ni mbunifu wa vitu mbalimbali.
nikiwa Dar es Salaam, wakati nimepata hii taarifa kuwasiliana na nikauliza chimbuko la hili jambo ni nini, ukaniambia.
Nimebuni hii kitu hapa hapa na nilitengeneza mimi mwenyewe maeneo ya gereji pale stendi.
Leo ikabidi tena nirudi kwa ajili ya jambo hili, lakini nilipofika hapa nimejitahidi sana mimi kusikiliza,
Niliamua tu, nilibuni tu, niliamua kubuni kitu hichi kiweze kunisaidia katika kazi zangu za muziki.
maana yake jambo hili limetoka mbali, kwa ikabidi kwanza niwe mwanafunzi wa kusikiliza.
Kwa sababu mimi nakodisha vyombo vya muziki, kwa mara nyingi huwa nakodi usafiri sana.
Nimesikiliza sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Nikaona nifanye kitu hichi ili kiweze kunisaidia katika kazi zangu za muziki.
kwanza nimewasikiliza madiwani. Diwani wa Mpamatwa ameongea habari ya eneo hili, lakini chukua maelezo yake ya ujumla
Inanisaidia vizuri sana. Na kazi zingine ndogo ndogo inanisaidia kweli.
ni kama yeye ndo alikuwa mwenyekiti tu na ndugu Mtawa,
Nilikuwa nawaomba na wahasa vijana wenzangu wabunifu kama mimi wasijifiche, watoe ubunifu wao ili tuweze kusongesha maisha mbele na wabunifu.
lakini leo tumempata Margaret na Boaz naye yuko mmoja, amenunua upande wa huku, huyo haihusiani na upande wa kule.
Asante sana.
Hata Margaret ninachoona yeye ni upande wa huku,
Hebu ulitumia gharama kiasi gani kubuni hii kitu?
Hii gharama kama labda 400,000 tu.
lakini ukija kwenye eneo hilo hilo
Naona hapo umetumia injini ya pikipiki.
kuna watu wamezuia mahakamani,
Injini ya pikipiki.
walizuia ule mnada pale.
Na kuna sehemu hata ya mafuta hapa.
Nikija kwa diwani wa Bahi, mwishoni anasema uangalie watu hawa wapate walau kiwanja kwenye
Ipo tenki hapo, nilichukua tenki la generator, hiyo injini ya pikipiki, generator ya maji, nikarekebisha.
Ulitumia muda gani?
Mambo yakakaa sawa. Muda kama miezi mitatu, kwa sababu nilikuwa na kodi mashine, saa zingine hiyo mashine nakutoa nayo watu wengine, kwa hiyo itabidi nisubiri.
Ukija kwenye maelezo ya serikali kuna sehemu inawataja wakulima wa korosho,
Matokeo yake nikafanikiwa.
lakini naambiwa alolima korosho ni kaeka pamoja, lakini nawataja
Wewe una taaluma yote ya ufundi?
Taaluma ninayo ya ufundi ninazo, yani ndio ufundi ninao wa hali ya juu sana.
wakulima wa korosho. Naomba niwape maelezo haya ambayo nimejibiwa kutoka
Ufundi wa aina gani?
Ufundi mwingi sana.
ofisi ya mkurugenzi, na bahati nzuri amewajibu afisa ardhi akiwaambia tulieni, tutapima
Ufundi mfano ubunifu, ufundi wa magari, umeme kidogo na vyombo vya muziki pia ni fundi.
Na hiki chombo nakihitaji.
viwanja na mtapata haki yenu.
Hichi naweza kujiita jina lolote unalotaka wewe unaliita.
Kwa hiyo mgogoro huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Yeah.
Kiita hiyo chochote utakacho, kuna wengine wanaita guta, wengine wanaita pawatila, ndio kama yaani utakavyoita tu sawa.
ukiuangalia unatoka ndani unatoka nje.
Je, hujasumbuliwa na taasisi yoyote kwamba labda unaendesha kitu barabarani bila,
Na niseme kwa bahati mbaya wenzetu wa ofisi ya mkuu wa wilaya hawajatoa solution ya mwisho kwenye jambo hili.
Hapana, na viongozi wanaifahamu, wanifahamu kwa wilaya, mkurugenzi wote wanaifahamu na huwa nawasaidia kama hivi na vyombo vya muziki nabeba nao wananitumiaga wenyewe.
Kwa utata tulionao hili, halijasimama kusema bwana msimamo sasa ni huu, this is clear, limeisha.
kuna namna yoyote ya msaada ambao wamekuahidi kukusaidia ili kuendeleza ubunifu wako?
Hakujatokea namna hiyo. Kwa hiyo sasa sisi tulilayalema.
Hapana, ila kama huyu afisa maendeleo Komba ndo aliniahidi kwamba
Ndio maana tunasema mkuu wa mkoa leo toa haki hapa, lakini kama wangesema sisi tulishasema jambo hili liishe, ninyi mlipewa
takusaidia aweze kufika mbali zaidi.
Na we lengo lako katika ubunifu unataka ufikie hatua gani?
mlime korosho, hamjalima korosho, tumewanyang'anya. Lakini pia barua inasema wakulima wa korosho, tunaenda kupima viwanja.
Nataka nifike hatua ya juu sana, niwe mtu wa hali ya juu sana. Niweze kubuni vitu zaidi na zaidi na idea hizo nazo zaidi na zaidi.
Kwa tunaenda ndani tunarudi tunatoka nje. Kwa hiyo ni lazima tufike sasa tuamue.
Ni kitu gani kinakuzuia wewe usiendelee?
Labda tu niseme kama udhamini tu na msaada ndio unachonifanya mpaka nashindwa nisiendelee.
Jambo hili unaweza kuliamua kwa nafasi tatu. Kama utumie mahakama kwamba watu watushtaki wanadai haki yao, walipewa walime korosho,
Kwa sababu unajua natumia pesa. Tafuta pesa mwenyewe, nafanya mwenyewe.
Elimu yako
sasa sisi tunapima viwanja na wao
Mimi kwa kweli darasa la 7 tu elimu yangu.
ulimaliza mwaka gani?
hawakulima korosho, mahakama inaweza ikaamua.
2010.
Shule gani?
By Michelle.
Jambo hili unaweza ukaliamua kiserikali kwamba sasa sisi tunalichukua au hatuwapi kiwanja kabisa, iwe imenyoka kabisa.
Okay. Kidogo kidogo.
Lakini jambo hili unaweza ukaliamua kidini kwamba sasa msameheane, mmoja asamehe, lakini asameheane kati mwananchi na serikali.
Na mali zao. Kwa hiyo tuwe wazi kuambia viongozi wetu na kadhalika. Lakini vile vile ndugu zangu, maendeleo yanahitaji ukweli na nini na uwazi, upendo, mshikamano ndio kitu ambacho tumehusiwa na amani. Niwaombe tuondoka hapa tuende kwa amani, tujenge nchi yetu, lakini tujielekeze kwenye mambo sahihi na mambo mengine.
Hii hapa ni engine ya pikipiki ambayo imetengenezwa kitaalamu na kijana.
Kama kuna jambo moyo unaona pia viongozi wa chama tupo kwa ajili yenu.
Hili hapa ni tanki la mafuta.
CCM, asante sana mkuu wa mkoa.
Ukiangalia kwa pembeni hapa unakuta kuna gear na kuna clutch,
Mbamatwa oye!
mambo mengi.
Bahi oye!
Kabisa, ukihapo na usukani mzuri sana, ametumia utaalamu, ni mbunifu mzuri sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Mtu kama anatakiwa kabisa kijana kama huyu kuendelezwa ili afanikishe malengo yake, na huenda Mungu akijalia atengeneze kiwanda kwa kusaidiwa na serikali.
Wananchi wote mlioko hapa, asalamu alaykum.
Na hii
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikushukuru binafsi kwa wewe kuja kutatua mgogoro wa watu wasiojulikana.